Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amekutana jijini Dar es Salaam na mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Namela Group of Industry Hamza Rafik Pardes ambaye ameahidi kununua pamba yote itakayozalishwa nchini kuanzia msimu ujao. Waziri Mkuu amempongeza Pardes kwa kuiunga mkono serikali katika mpango wake wa kukuza uchumi kupitia sekta ya viwanda.
Tanzania tunalima pamba, tuna mikoa minane inalima pamba na pamba iliyoko nyingi inahitaji masoko. Kwa hiyo tumefanya maunganisho sasa na mkakati wa serikali wa kuimarisha mazao makuu, pamba likiwemo, kwamba sasa ni wakati wetu kusimamia zao la pamba, na tayari nimeshakutana na wakuu wa mikoa kuhakikisha kwamba tunatoa maelekezo ya maafisa mashamba, maafisa mabwana shamba wote na maafisa ugani wote kuhakikisha kwamba wanafuatilia maandalizi ya msimu ujao wa kilimo kwa kuhakikisha kwamba tunapata mbegu, tunapata madawa ili wakulima wetu waweze kulima pamba ya kutosha. Na leo nimepata bahati kukutana na wakurugenzi wa kampuni ya Namela Group ambayo inamiliki viwanda vya NIDA, na tumezungumza, wamenihakikishia kwamba msimu ujao wa kilimo cha pamba wako tayari kuinunua pamba yote itakayonunuliwa, itakayolimwa kwenye mwaka huu wa kilimo.
Waziri Mkuu Majaliwa amesema serikali imeamua kusimamia kilimo cha pamba kuanzia maandalizi ya shamba, kupanda, matumizi ya pembejeo na dawa, kuvuna na kutafuta masoko. Hivyo ahadi yao ya kununua pamba yote ni faraja kwa wakulima.
Lakini wamekiri kwamba pamba ya Tanzania ni pamba mzuri, nyeupe na ina ubora kuliko pamba nyingine maeneo mengine yanayozalishwa. Kwa hiyo ni jukumu letu sasa kuboresha kilimo, na tumeahidi kwamba msimu huu wa kilimo tunaweka utaratibu wetu mapema sana ili kuhakikisha kwamba pamba yote inayolimwa nchini inanunuliwa na viwanda vya ndani, na ile ya ziada tutapeleka nje ili kuweza kupata fedha za nje ya nchi kwa ajili ya kukuza uchumi wetu.
Kwa upande wake, Pardes amemhakikishia Waziri Mkuu kwamba kampuni yao ina uwezo wa kununua pamba yote inayozalishwa nchini na kuichakata katika viwanda vyao na kutengeneza nguo zitakazouzwa nchini kwa bei nafuu.
Na.